Yes, I'm here once again. Na kitu ambacho nataka tukizungumze kwa pamoja na kwa ukaribu na kwa upendo ni kwa habari ya principles, kanuni za ushawishi. Nina imani it has been your cry. Imekuwa ni kitu ambacho natamani uwe nacho siku moja, uje kuwa na ushawishi katika eneo fulani, katika eneo ambalo umekuwa gifted specifically. Lakini bila kanuni hizi you can be gifted yet you are not influential. Na if you are not influential you can be less impactful. Na leo nitakuletea kanuni ambazo zitakusaidia au zitakufaa katika kufanya uwe mtu ambaye utakuwa na influence katika eneo lako. Anyone can be influential in his or her area of gifting. And one of the factors that can make you influential is how you are submitted to the one of the superior place of life. Moja ya maeneo ambayo mtu yeyote mwenye ushawishi atapimwa ni kulingana namna ambavyo amepiga magoti kwenye jambo gani, amepiga magoti kwenye kitu gani. Kwa hiyo jambo la kwanza ni eneo la worship, eneo la worship. What do you worship? Unaabudu kitu gani? What do you worship? Hiyo ni kanuni ya kwanza na ya muhimu. Mtu yeyote ambaye unamuona ana influence, ana mguso, ana ushawishi katika eneo fulani, kulingana na kile ambacho anacho kama gift ambayo anatoa kwa ajili ya watu wengine, kuna sehemu ambayo anaiabudu. Kwa nini? Kwa sababu dunia hii imetengenezwa katika mfumo, operation yake inatembea in a form that there is higher forces, kuna nguvu za juu ambazo usipoziobey haziwezi kukusapoti kuhusu chochote unachokifanya. Na ndio maana tuna watu wengi sana ambao wanatamani kuwa wenye ushawishi, wanatamani kufika kwenye hatua fulani, lakini achievement haziko guaranteed. Kwa nini? Kwa sababu ya viwango vyao vya worship kutoka kwenye chanzo chochote. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9, amezungumzia habari hii, na hii ilikuwa ni moja ya mazungumzo kati ya shetani na mtu mmoja maarufu sana anaitwa Bwana Yesu. Ni mtu mwenye ushawishi ashawahi kutokea duniani. Shetani alimwambia Yesu kwamba alimpeleka mpaka juu ya milima akamwonyesha kwa habari ya tamiliki zote. Akasema hivi vyote nitakupa as only if you obey and worship me. Alisema ukipiga magoti kuniabudu hivi vyote nitakupa. Kwa tunaona vitu vingi sana vimefungwa katika eneo la ulivyo submit kupiga magoti, ulio submit kuabudu. What do you worship? What do you worship determine how you are supported in your area of influence. Kwa unachokiabudu kinapima namna ambavyo una mguso katika eneo lako la ushawishi. Kwa ukitaka kuwa mtu mwenye ushawishi, chunguza eneo ambalo umepiga magoti. Umepigia magoti kitu gani? Mungu gani umempigia magoti? Huyo Mungu ambaye umempigia magoti ndiye anayekuback up katika eneo lako la ushawishi. And naweza nikakwambia kitu kimoja very important. Kuna destructive influence and constructive influence. Kuna ushawishi unaojenga na ushawishi ambao unabomoa. Mtu anaweza kawa na kushawishi, maandiko yako wazi, kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia shimoni. Sasa it is the blind person who is influencing the other blind person. Kwa hiyo be careful is who you are submitting to, be careful with the God you are worshiping. And the one I would propose to you ni Mungu aliye hai. You have to bow down to him, kwa sababu ndo amehold nguvu zote za ushawishi. Na jambo la pili very important ambalo nataka nikuletee ni vision. Mtu yeyote ambaye yuko so influential, ambaye ana maono, ambaye ana ushawishi sana, anaweza sio na ushawishi sana, lakini atakuwa determined kuwa na mguso kwenye dunia yake ni kulingana na viwango vya vision iliyopo kwenye moyo wake. Na napozungumzia vision, by the way, unaweza ukawa unaona kwa macho ya kawaida, lakini you are the man without vision. Maandiko yako wazi kwamba without vision people perish, pasipo maono watu hupotea, watu huacha kujizuia. Ni kitu gani nataka nikuonyeshe? Kwamba watu wote ambao wana vision, wana maono, ndio watu ambao wamegusa maisha ya watu katika upana wake. Ukitaka kugusa maisha ya watu, ukitaka kuwa na mguso, ukitaka kuwa na ushawishi, ni viwango vya vision yako, vya maono yako yaliyo kwenye moyoni mwako inaweza kugusa watu. Na Mungu ashawahi kumwambia Ibrahim, akamwambia inua macho yako utazame mahali utakapopaona hapo umepewa wewe. Kwa hiyo unajikuta huna mguso, huna ushawishi katika eneo lako. Kwa nini? Kwa sababu ya viwango vyako vya maono. You have no clear vision about where you are going, about where you are and what you need to achieve in your life. Kwa hiyo kuna maandiko mengi ambayo yana support na ya mtu ambaye ana maono tu ndiye anaweza kupata kile ambacho anacho. Nadhani unamkumbuka Mfalme Daudi. Tunaona watu wengi, maandiko yanasema siku kwa siku watu humjia wa kumsaidia wakapata kuwa jeshi kubwa. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba huwezi ukaenda kwa mtu kama huna cha kumsaidia, huna cha kufanya kwenye maisha yake. We can remember that watu wanaokuja kwenye maisha yetu lazima wanakuja kulingana na viwango vya burden iliyo kwenye mioyo yetu, kama maono ambayo tunataka kuachieve kwenye maisha yetu. Kuna watu nawasupport, kuna watu nawafuatilia, kuna watu nawasikiliza, lakini I'm telling you those people are very visionary. Kwa hiyo maono ndio yatapima viwango vyako vya ushawishi kwenye haya maisha halisi. Hii ni pointi mbili muhimu, kanuni muhimu mbili ambazo nimekuletea. Kuna zingine tatu, endelea kufuatilia. We are together. Thank you. Bye bye.